Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi nzuri iliyojaa mafanikio ya miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Rorya mkoani Mara. Wilaya ya Rorya ni kati ya wilaya zilizopo hapa nchini Tanzania. Wilaya ya Rorya ilianzishwa mnamo Julai mwaka 2007 ikizaliwa kutoka wilaya ya Tarime. Leo tutaangazia jinsi gani miradi ya maendeleo ilivyotekelezwa katika sekta ya afya, elimu, maji, miundombinu ya barabara, ardhi pamoja na sekta za kiuchumi. Jafari Wambura Chege ni mbunge wa jimbo la Rorya kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Leo ndiye anatufungulia simulizi yetu, lakini anaanza na sekta ya maji.
Tunaadhimisha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wake ndani ya wilaya ya Rorya. Lakini kwa nafasi yangu kama mbunge ni zaidi ya miaka miwili kama na miezi minne. Maadhimisho haya kimsingi tumeamua kuyafanyia kata ya Kirogo, eneo ambalo tumejenga mito ambayo tumejenga madaraja mawili, kwa maana daraja la mto kwenye mto wa Maya na daraja la kwenye mto Mori. Kimsingi madaraja haya mto wa Maya na mto Mori yamekuwa yakihitajika kwa muda mrefu. Wananchi wengi maeneo haya walikuwa wakivuka kwenda kutafuta mahitaji kutoka tarafa moja kwenda tarafa nyingine, wamekuwa wakivuka kwa kupitia mtumbwi, kwa kutumia mtumbwi, na wakati mwingine wamekuwa wakihatarisha maisha yao na wengine wamekuwa wakifariki kwenye eneo hili katika kuvuka kwenda eneo lingine, eneo moja kwenda eneo lingine. Miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, tumeona ni vyema tukazindua kupitia kata hii eneo hili ili angalau tuainishe yale yote mazuri yaliyofanywa ndani ya wilaya hii kwa ujumla wake kwa miaka miwili ya utendaji wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuanza tu nje ya hili ni kwamba wakati tunaingia changamoto kubwa na vipaumbele vya wilaya kwa maana ya wagombea wa CCM, kwa maana mbunge, diwani na ambayo ametajwa kwenye Chama cha Mapinduzi, changamoto kubwa ilikuwa ni sekta ya maji. Na kama mnavyoona tumezungukwa na asilimia 70 karibu 77 na maji kwa maana ziwa Victoria, lakini hatukuwa na mradi mkubwa wa maji unaoweza kusambaza kwenye zaidi ya kata mbili na maeneo mengine. Maeneo mengi miradi yetu ya maji ilikuwa ni ya bilioni 1 ambayo inaweza kukuta kwamba ni kata moja na vijiji kadhaa au ndani ya kata hiyo hiyo au vijiji viwili vitatu, ndio maeneo mengi ya coverage ya maji ya matenki na uwezo ambao ulikuwepo wakati huo. Nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi ambayo zaidi ya miradi iliyokuwa ni kichefuchefu. Mara ya kwanza alitupa fedha na tukaitatua. Mfano kwa kwanza kuna mradi wa Komuge. Mradi huu mwanzoni haukuwa ukitoa maji wakati tunaanza kazi hii, na ni mradi ambao ulikuwa umesimama kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais alitupa zaidi ya bilioni 1.3 tukaanza kusambaza maji. Targeting ya awali design ilikuwa ni vijiji 7, lakini kwa kushirikiana na watu wa RUWASA, nachukua nafasi kumshukuru sana meneja wa RUWASA kwa maana wilaya na meneja wa RUWASA ngazi ya mkoa, tukapanua mradi ule kwenda mpaka vijiji 10. Na leo vijiji 10 ndani ya eneo lile vinanufaika na mradi huu wa maji ya Komuge ambao umekwenda mpaka zaidi ya kata mbili kwa utekelezaji wake. Lakini mradi mwingine ulikuwa ni mradi wa Nyarombo, mradi ambao ulikuwa ni kichefuchefu kwa muda mrefu. Nishukuru sana Mheshimiwa Rais alitupa fedha pale na hasa Mheshimiwa Waziri kwa kutembelea eneo lile, na sasa ninavyozungumza walifika mara ya kwanza wakatupa fedha pale zaidi ya milioni 230 katika utekelezaji wa kwanza, lakini baadaye tena wakatuongeza fedha milioni kama 180 kwa ajili ya kuhakikisha ule mradi unakamilika, na sasa unatoa maji unasaidia wananchi wa kata ya Nyamtinga kijiji cha Nyarombo. Lakini sio hivyo tu, kwa tuna mradi kama mnakumbuka kichefuchefu sana kwa kuna utekelezaji wa maji wa mradi hapa Shirati. Wananchi wengi eneo hili la kata ya Mkoma, hasa eneo hili la Shirati hapa, walikuwa wakiteseka sana juu ya upatikanaji wa maji. Wakina mama pale walikuwa ndo changamoto kubwa. Wakati wa kampeni kama mnakumbuka, walikuwa wanakuja wakati mwingine na ndoo wakihitaji angalau kusaidiwa kuweza kupata huduma ya maji. Chukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ndani ya siku 100 tulipata fedha pale ya utekelezaji. Fedha ya kwanza iliyokuja ilikuwa ni zaidi ya milioni 250, baadaye wakatuongeza fedha zaidi ya milioni 400 katika kuhakikisha kwamba eneo lote lile la Shirati sasa linapata maji. Hivi ninavyozungumza, wananchi wa eneo lile, pamoja na kwamba Shirati ndio mji mkubwa na unaokua kwa kasi kwenye wilaya ya Rorya, tumekwisha angalau kutatua asilimia maji kwa asilimia 80.
Je, Wananchi wanazungumziaje juu ya upatikanaji wa maji safi na salama katika wilaya ya Rorya?
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana, make tulikuwa tunachota maji ya matope. Kwa ajili sasa hivi Samia ametuletea maji, yani tunapata raha sana. Ukinunua hata madumu matatu kwa 200 unaona ni raha sana.
Yaani toka mimi nimezaliwa nimekuwa mtu mzima, tulikuwa tunasikia tu maji ya ziwani, lakini kwa awamu hii tumepata maji ya ziwani, na kwa niaba ya wananchi pia, wananchi wanampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Vilevile mbunge Jafari anaeleza sekta ya afya serikali ilivyowekeza. Ikumbukwe tangu kuanzishwa kwa halmashauri hiyo mwaka 2007 hapakuwa na hospitali ya wilaya, lakini sasa baadhi ya huduma zinatolewa na ujenzi wa majengo unaendelea.
Mheshimiwa Rais kwa kuingia kwake toka uhuru, ndani ya wilaya yetu tuna hospitali, tulikuwa na hospitali, hatukuwa na hospitali ya wilaya kimsingi, ndio hii ambayo inajengwa sasa, lakini vituo vya afya vilikuwa ni vitatu. Mheshimiwa Rais kwa miaka yake miwili ametupa fedha ya ujenzi wa vituo vya afya viwili. Kituo cha kwanza ni hiki cha Nyamagaro ambao sasa hivi fedha iliyokuja ni kwa ajili ya kuingiza vifaa tiba ili kiweze kufanya kazi. Lakini kituo cha pili kinajengwa kata ya Rabol pale, na kwenye kimsingi kiko kwenye hatua nzuri, kinaendelea na ujenzi. Ametupa hizo ni milioni 500 502 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya viwili. Unaweza ukaona toka uhuru tulikuwa tuna vituo vya afya vitatu. Hivi ninavyozungumza kwa miaka miwili tayari tuna vituo vya afya viwili ambavyo vimeongezeka kwenye sekta ya afya. Kuna zahanati ambazo zilikuwepo wakati tunaingia, Mheshimiwa Rais, tunaingia madarakani mwaka ule tunaanza na kuwa rais, tulikuwa na zahanati 32 peke yake. Lakini kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge na wananchi wa jimbo hili tulianzisha operation ya ujenzi wa zahanati mbalimbali kwa zile zilizokuwepo, kuhakikisha tunazimalizia, kama zinahitaji kupauliwa tunazipaua ili ziingie kwenye utekelezaji wa budget kwa ajili ya kusubiri fedha ile milioni 50 inayokuja kwenye umaliziaji wake. Zahanati 8 kwenye utekelezaji huo tulihakikisha tunazikamilisha, na fedha ilivyokuja milioni 50, zahanati 7 ilipelekewa milioni 50 50 kuzimaliza, na sasa hivi zimeelekea mwishoni kukamilika, na zingine zimeshakamilika kama zahanati ya Usiri ni mojawapo, zahanati ya Ulio ni mojawapo, na sasa zinasubiri tu fedha kwa ajili ya utoaji wa huduma ili ziendelee, kwa maana kununua vifaa tiba.
Mbunge anazungumzia pia sekta ya elimu msingi na sekondari ikiwemo ujenzi wa shule mpya ya Bugendi.
Tuna sekta upande wa elimu. Nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye hili kwa maamuzi yake kwanza kubadilisha fedha ya Uviko ile bilioni 1.3 na akaamua kuigawanya kwenye maeneo mengi, kila wilaya na kuweza kunufaika. Sisi wilaya ya Rorya katika miaka miwili hii kwenye sekta hiyo ni moja ya watu walionufaika kupewa zaidi ya bilioni 2.3 kwa awamu ya kwanza. Tukajenga madarasa 115 kwa maana madarasa ya kawaida na shule shikizi kadha wa kadha ili kwa ajili ya kuziboresha. Lakini sio hivyo tu, alikuja baadaye tukaongezewa bilioni 63 kwa ajili ya upanuzi wa madarasa mengine. Haya yote Mheshimiwa Rais, sisi tunachomshukuru ni kitu kimoja tu kwamba wakati kabla hatujapata hii fedha, wananchi wengi walikuwa wanachangishana kupata madarasa, kujenga darasa ili watoto wao waweze kusoma. Ilikuwa inatupa kazi sana sisi viongozi. Kila maeneo kwa ukipita michango ilikuwa ni mingi sana ya ujenzi wa madarasa, kwa sababu kimsingi kuna maeneo watoto walikuwa wanasomea chini ya mti. Kuna maeneo watu walikuwa wanasomea kwenye madarasa mabovu ambayo ukiyatazama hayafanani na hadhi ya shule na sehemu mwanafunzi atakiwa kusoma. Kiwango cha elimu hakikuwa kizuri na bora kwenye maeneo hayo, kwa sababu wakati mwingine mazingira ya ufundishaji kwa walimu hayakuwa rafiki kati ya mwalimu na mwanafunzi. Lakini kwa kupitia mchango huo Mheshimiwa Rais alipotupa haya madarasa, maeneo mengi sisi wilaya ya Rorya ni wanufaika wakubwa, na sasa maeneo mengi kwenye shule za sekondari kimsingi naweza tukasema tumekamilisha hili, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Pia mbunge amesema kuwa licha ya maji kutopatikana wilayani Rorya mkoani Mara, anasema kuwa sasa mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria ambao unaunganishwa wilaya ya Tarime utakuwa mwarobaini wa upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwenye sekta ya maji kama nilivyosema, tuna mradi mkubwa wa maji ambao unatoa maji Ziwa Victoria kwenda Tarime. Mradi huu ni mradi mkubwa unajumuisha zaidi ya bilioni 134 bilioni, na kimsingi designing ya kwanza ilikuwa ni kwamba angalau maji haya walitegemea mradi huu utaweza kukava kata 11 peke yake. Lakini baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri, hasa Mheshimiwa Aweso, Mheshimiwa Waziri nikushukuru sana katika hili alivyokuja kufanya ziara, na maoni yangu kama mbunge wakayachukua kwamba at least mradi huu kwa sababu una fedha nyingi uweze kujumuisha kata zote 27, uweze kuweka matoleo ya kuhakikisha kwamba hata sio katika utekelezaji wa awamu ya kwanza, basi awamu zinazofuata ioneshe kwamba maji namna gani yanakwenda kusambaa kwenye kata zote 27, kata za Za chama, lakini kata 26 kwa maana kata za serikali na vijiji vyote 87. Tumepata tayari designing ambazo ziko za aina tatu tunavyozungumza hapa, ambazo zinaonesha vijiji vyote 87 vinakwenda kunufaika na mradi huu wa maji unaotoka Ziwa Victoria kwenda Tarime. Tunachoshukuru sisi kwa Mheshimiwa Rais katika hili limefanyika ndani ya miaka miwili. Kama ninavyosema haikuwepo designing, sasa hivi wanafanya design and building, kwa maana wana design huku wanajenga, lakini halikuwemo kwenye vijiji, kwenye miji 28 Rorya hatukuwemo toka mwanzo. Ni huruma tu ya Mheshimiwa Rais, na nafikiri baada ya kupata michango mbalimbali ya Mheshimiwa mbunge, lakini pamoja na serikali kwa maana ngazi ya wilaya, kusisitiza na kuhimiza kwamba angalau na sisi tupate Rorya mradi mkubwa utakaonufaisha na sisi kuwepo ndani ya ziwa, kuzunguka na ziwa zaidi ya 77%. Mradi huu unakwenda kuondoa changamoto zote za maji ndani ya wilaya.
Licha ya kuzungumzia sekta zote, pia mbunge hajaacha sekta ya miundombinu ya barabara ikiwemo ujenzi wa daraja la Mto Mori na wa Mahe, kwani kabla ya ujenzi huo wananchi walikuwa wanalazimika kutumia njia ambayo wanatembea zaidi ya kilomita 40 kufuata huduma za msingi.
Haya madaraja yanatunganisha zaidi ya tarafa tatu. Ili utoke tarafa ya Nyancha kwenda tarafa ya pili ambayo ni Suba, au tarafa ya Loimbo kuja tarafa ya Nyancha, inakulazimu uvuke kwenye hii mito miwili. Wananchi wengi wamekuwa wakipoteza maisha eneo hili. Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu huu, na mimi nimchukue nafasi na kumshukuru waziri wa TAMISEMI wakati huo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nilipomfika ndani ya ofisi yake kumuomba wakati huo kwamba ninakuomba uridhie tupate fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa madaraja haya mawili ambao kimsingi umesumbua kwa muda mrefu. Na hakusita, aliomba budget na utekelezaji ukaanza, na tukaanza ujenzi wa madaraja la mto wa Maya na daraja la mto Mori. Tunapozungumza madaraja haya yamekamilika, na hakuishia hapo. Kwa madaraja peke yake tulipata bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wake, lakini tulipata fedha zaidi ya milioni 236 kwa ajili ya kuhakikisha barabara inayotoka Nyamaguku sasa ambayo inapita kwenye haya madaraja mawili inakuja kupita kata hiyo ya Kilogo inanyoka mpaka Omoche ambako unakuja kukutana na barabara inayokwenda Bukama, inakamilika kwa kiwango cha changalawe. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais kwa miaka miwili yote haya yamekamilika, na leo sasa tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa kiwango kikubwa na kwa asilimia kubwa kwa namna alivyoona uchungu na kuiwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa haya madaraja mawili kwa kuokoa maisha ya wananchi ambao walikuwa wakivuka na wanapoteza maisha maeneo haya mawili.
Kwa majina naitwa Mhandisi Makala Shagega, kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Rorya. Daraja hili la Mori limegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 450 ambayo imehusisha ujenzi wa daraja hili katika mto mkuu wa Mori na tawi lake la Wamaya. Ujenzi wa madaraja yote mawili umegharimu jumla ya bilioni 1 na milioni 450.
Majina naitwa Alfred Haji Masansi, mkazi wa Shirati. Hapa tulikuwa tunapata shida sana, lakini angalau sasa hivi naona hali imekuwa nzuri. Muda wote unaweza ukatoka Shirati usiku, ukatoka sehemu za Kinesi usiku, ukafika mahali unapoenda. Kwa hiyo tunashukuru tu.
Kwa majina naitwa Daudi Masona Pembe la Ng'ombe, yaani kwa Kijaluo inaitwa Tungudhok. Mimi nimeshukuru sana kazi iliyofanyika hapa. Maana kwa zamani hapo kipindi cha nyuma tulikuwa tunateseka mpaka watoto wetu hapa, mamba ilikuwa inakamata watu hapa kila siku. Lakini kwa hali ya sasa hivi nimemshukuru sana mbunge kazi aliyoifanya. Hii mto Mori hapa, wabunge wengi walikuwa wanafanyia kampeni kwamba tutawatengenezea daraja, lakini hamna. Tukishawapa kura tayari wanaondoka zao, hawatujali. Kwa kazi iliyofanyika hapa mpaka leo ndo nimefika hapa mara ya kwanza, na mimi nilikuja kushuhudia kwamba imetengenezwa au vipi, lakini nimekuta ni sawa. Nimemshukuru sana rais wetu.
Kwa majina naitwa Govian Oua Aiti, mzaliwa wa kijiji cha Masike, tarafa ya Nyancha, jimbo la Rorya. Hapa awali, hapa mto huu kipindi lilikuwa likijaa, tulikuwa tunapata shida kwa kuvuka na hapa na mitumbwi tunapata shida hapa. Sasa hivi tungevuka hapa tungeacha hapa 3,500. Kwa hali ya sasa hivi tukiwa tunapita hapa, yani tunapita kwa raha, kwa sababu nilivyotoka huko mpaka Buturi yani natumia kama dakika 30. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi tukapita kwa dakika 30 hizo, kwa sababu hapa ukifika hapa unaweza kupoteza hapa dakika 30 hizo hapa hapa.
Mkuu wa wilaya pia anagusia sekta ya ardhi.
Kipekee ndani ya miaka miwili katika sekta ya ardhi bado tunaendelea, ametoa bajeti kubwa katika wilaya yetu ya Rorya katika mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha takriban shilingi bilioni 1, ambapo imefanikisha uwepo wa upangaji wa ardhi, upimaji, lakini vile vile katika wilaya yetu ya Rorya sasa tunauza na Viwanja vinapatikana katika maeneo mbalimbali. Viwanja vinapatikana katika mji wetu wa Mika, Kirongwe na maeneo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Fred Kialawa, ni mkuu wa idara ya ardhi katika wilaya ya Rorya. Sisi kama wilaya kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia fedha kwa ajili katika mradi wa upimaji na hatimaye kuweza kufanikisha kuuza viwanja. Kupitia mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha, serikali ya Wizara ya Ardhi imetupatia mkopo wa shilingi bilioni 1 ambao kwa sasa hivi sisi kama halmashauri ya wilaya tumeweza kupima zaidi ya viwanja 12,000. Na katika mazingira hayo tumeweza pia kufanya urasimishaji wa maeneo yote ambayo wananchi walikuwa wanaishi ambayo yalikuwa hayajapangwa wala kupimwa na kumilikisha. Kwa sasa hivi tumeweza kupanga na kupima na kumilikisha katika maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa hayakuweza kupangwa kipindi hicho. Lakini pia tuna eneo la mradi wa viwanja katika mji mpya wa Kilongwe. Mji huu ni mji wa kisasa, ni mji wa mpakani ambao sisi kama halmashauri ya wilaya ya Rorya tunatarajia kuanzisha mji wa mpakani ambao utakuwa kitega uchumi cha masuala mazima yote ya biashara katika eneo hilo, kwa sababu eneo hilo linapakana na nchi jirani ya Kenya.
Wilaya ya Rorya inazungukwa na ziwa zaidi ya 70%. Pia uvuvi na mifugo ni chanzo cha mapato katika halmashauri hiyo. Je, sasa serikali inakuja na mikakati ipi ili kuongeza uchumi?
Lakini vile vile katika sekta ya kiuchumi, umeona Mheshimiwa Rais ndani ya miaka hii miwili tayari kuna bajeti zimetengwa katika skimu mbalimbali. Kuna skimu ya Rabu tayari bajeti imeshatengwa. Sasa ni utaratibu tu wa kupata yule mkandarasi ili tuweze kuinua uchumi. Na sisi lengo letu kama wilaya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Sasa mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka anatoa pongezi zake kwa serikali na kuahidi sasa kusimamia vyema swala la ulinzi na usalama ili wananchi waendelee kuzalisha kwa amani na utulivu. Lengo ni kuongeza uchumi.
Ndani ya miaka miwili Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi kwa taifa, amefanya mambo makubwa sana katika wilaya yetu ya Rorya. Tunakushukuru sana, tunazidi kukuombea na sisi wasaidizi wako katika ngazi ya wilaya tutaendelea kusimama na wewe bega kwa bega. Jambo la msingi, tutaendelea kusimamia ulinzi na usalama. Amani inapokuwepo, basi na maendeleo yataendelea.
Ikumbukwe kuwa halmashauri ilianzishwa mwaka 2007, haikuwa pia na huduma ya mahakama ya wilaya, hivyo wananchi walikuwa wanapata huduma katika mahakama ya wilaya ya Tarime, na sasa mahakama imejengwa na inatoa huduma. Tumaini James ni hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya ya Rorya.
Lakini pia kuwepo kwa kesi za mahakama ya wilaya ya Rorya katika wilaya ya Tarime kwa namna moja ama nyingine palichangia kuwepo na mrundikano wa kesi katika mahakama ya wilaya ya Tarime. Unapokuwepo mrundikano wa kesi, basi vile vile hata usikilizwaji na umalizwaji wa kesi hizo huchukua muda mrefu. Kwa hiyo uwepo wa mahakama ya wilaya ya Rorya kumeifanya wilaya ya Rorya kwanza mpaka sasa hivi tunatoa huduma hizo za kimahakama, wananchi wanapata huduma maeneo ya karibu, lakini pia kesi zao zinasikilizwa kwa haraka na kutolewa maamuzi haraka, na hivyo imesaidia kuokoa fedha ambazo kwa wakizitumia kwa ajili ya nauli kutoka maeneo mbalimbali ya wilayani Rorya kwenda Tarime, lakini pia imesaidia kuokoa muda wao mwingi, na kwa namna hiyo basi kuwasaidia wananchi katika kuboresha hali za uchumi katika familia zao, lakini pia kunawasaidia wananchi kupata muda wa kufanya shughuli ambazo kwa mjumla wake unaleta maendeleo ya kiuchumi.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya Francis Namaumbo anafafanua jinsi miradi ilivyotekelezwa kwa kiwango kikubwa katika halmashauri hiyo.
Zaidi ya hivyo, tunampongeza mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyosimama kipekee Kuiangalia wilaya yetu ya Rorya ambayo kipekee katika uwepo wa miundombinu hiyo inawafanya wana Rorya kuweza kumshukuru, kuweza kumpongeza na kuweza kumuunga mkono kwamba ameleta matokeo ya haraka katika kuchochea nyanja zingine za maendeleo. Lakini licha ya hivyo, tunamshukuru pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Dokta kwa ajili ya kuweza kuzigusa sekta zote katika wilaya yetu ya Rorya, ikiwepo elimu ya awali na msingi, elimu ya sekondari, ikiwepo afya kwa ajili ya miundombinu ya hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati. Lakini hata hivyo, huduma za maji kwa miradi iliyokuwa miaka mingi angalau kwa sasa inatoa huduma ambapo wananchi wanaendelea kupokea huduma hizo na kuwapunguzia umbali wa kuweza kufika au kutumia muda mwingi katika kutafuta.
Shukrani ziwaendee watendaji na viongozi katika wilaya ya Rorya ambao wameungana pamoja katika utekelezaji wa miradi hii ndani ya miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, bila kuisahau serikali kuu. Asanteni, na makala hii imeandaliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Rorya, ofisi ya mbunge wa jimbo la Rorya pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Na kazi iendelee.